Pale kivuko kimeharibika, wabunge wote tulipanda mitumbwi, tukawa tunapishana na mamba pembeni pembeni pale. Mheshimiwa Waziri, siku moja ilikuwa inatua ndege pale, akachomoka swara kutoka upande mmoja. Mwenyezi Mungu akambariki yule swara akawa na mbio ndefu kuliko ndege. Kilichokuja kuokoa ile ndege, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni yule swara kupita baada ya sekunde kama 6 na ile ndege ikapita. Ile airstrip, Mheshimiwa Waziri, ya wilaya ya Ngara ya Ruganzu imechoka sana.
Ni mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba Ruhoro akieleza changamoto za jimbo lake mbele ya waziri wa ujenzi na uchukuzi katika zoezi la utiaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa barabara ya Rusaunga hadi Rusumo itakayogharimu zaidi ya bilioni 153 za Kitanzania.
Naomba pia nikushukuru na kwa swala la taa za barabarani. Wananchi wa jimbo la Ngara tulikuwa tunaona taa za barabarani tukifika Dar es Salaam na Dodoma, na wananchi wengi hatujabahatika kufika huko. Na mimi nilipokuona siku ile nikakuomba utusaidie angalau tupate hata pisi 25 za taa za barabarani ndani ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri, sijui nikupe nini. Ninakushukuru kwa kunipa pisi 25 za taa za barabarani. Tumekwisha zifunga. Sisi hatukusubiria maelekezo ya namna kutumia taa za barabarani. Tukifika pale, hata zile simu ambazo hazina mwanga wa kutosha, tunasimama pale, tunaweza kutuma message. Tunakushukuru sana wewe na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia mambo makubwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapo unapopaona ni Benako, hata ukichungulia tu utaona magari mengi yamepaki yametapakaa. Hili eneo ni senta ya kibiashara. Eneo hili halina taa za barabarani. Ukitoka hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaelekea hapo Rusumo boda, eneo lile ni la mpakani na ni eneo la kwanza la mpakani, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo halina taa za barabarani. Maeneo yote haya ni maeneo maarufu kwa biashara. Ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kwenye bajeti hii uniongezee angalau pisi 100 za taa za barabarani ili nifunge taa za barabarani Rulenge pale, Rulenge pale mjini pale, nifunge taa za barabarani Ngara mjini, tuweke taa za barabarani hapa na tuweke kwenye mipaka yetu miwili, ule wa Rusumo na ule wa Kabanga. Mheshimiwa Waziri, kuna eneo moja linaunganisha kata ya Rusumo na upande wa Ngara mjini. Eneo hilo ni karibu na maungio ya mto Ruvubu pamoja na mto Kagera, na mbele yake kidogo ni eneo ambalo wanajenga bwawa kubwa la kufua umeme la Rusumo. Eneo lile limekuwa na kivuko, yani pantoni, kwa miaka mingi sana, na kivuko kile kimechoka, na matokeo yake kuna siku nilikuja hapo na kamati ya nishati na madini na wabunge wote, tumefika pale kivuko kimeharibika, wabunge wote tulipanda mitumbwi, tukawa tunapishana na mamba pembeni pembeni pale, Mheshimiwa Waziri, lakini tulibahatika kuvuka pale mpaka ng'ambo. Magari yetu yote tuliacha upande huo, tukatumia bodaboda kwenda kwenye mkutano. Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa, eneo lile linatumika sana kibiashara, ndiyo shortcut ya kuweza kufika mpaka wa Rusumo, huku kwingine ni kuzunguka kweli kweli. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, tunaomba tusaidie angalau kadaraja kamoja tu pale, ili wananchi wa jimbo la Ngara waepukane na usumbufu wanaopata mara kwa mara kutokana na kivuko kile kutofanya kazi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, hapa Ngara tuna airstrip. Airstrip, ndugu zangu wananchi wa Ngara, ni uwanja wa ndege mdogo kwa tafsiri ya haraka haraka. Sikumbuki, hatuna kumbukumbu kwa mara ya mwisho hiyo airstrip ya Ngara ilirekebishwa mwaka gani? Maana mimi tokea nizaliwe niko pale, ni kama vile hakujawahi kufanyika ukarabati kwenye ile airstrip. Siku moja ilikuwa inatua ndege pale, akachomoka swara kutoka upande mmoja. Mwenyezi Mungu akambariki yule swara akawa na mbio ndefu kuliko ndege. Kilichokuja kuokoa ile ndege, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni yule swara kupita baada ya sekunde kama 6 na ile ndege ikapita.
Ambacho kingetokea pale ingekuwa ni dhahima. Sasa siku ile alipokuwa anatutembelea Mheshimiwa Rais, tulichokifanya tulienda kufukuza fukuza, hata kama kuna swala au kuna sungura eneo lile asiweze kujitokeza pale. Ile airstrip, Mheshimiwa Waziri, ya wilaya ya Ngara ya Ruganzu imechoka sana, ni ya muda mrefu. Viongozi wetu wa madhehebu ya dini wanapata wageni wanashindwa kutua pale. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa utuwekee bajeti angalau kidogo, hata tuweze kufensi eneo lile, lakini tuweze kuboresha ile njia, ile runway, ili ndege ziweze kutua vizuri, ili na sisi jimbo la Ngara tuwe na miundombinu ya uwanja wa ndege inayoweza kuokoa taifa kwa namna moja au nyingine inapotokea changamoto kubwa.
Mheshimiwa mbunge alipokuwa hapa amekuja na mambo yake mengi. Ya kwanza, tuna kivuko kile pale tunapojenga bwawa la umeme. Kazi ya kwanza tutakayoifanya ni kwenda kukarabati kivuko kile ili kiweze kutumika masaa 24 kwa siku. Kazi ya pili tutakayokwenda ifanya pale ni kufanya usanifu wa lile daraja. Tutafanya usanifu halafu tutatafuta fedha kwa ajili ya kujenga daraja hilo. Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie pamoja na wananchi kwamba daraja hilo tumelichukua na tutakwenda kulijenga kama inavyotakiwa. Suala lingine mheshimiwa amezungumza la airstrip. Mheshimiwa mbunge, la airstrip ni suala muhimu na tunasikitika kusikia kwamba kuna changamoto hizo. Sisi kama wizara tunaosimamia viwanja vya ndege, na hili tumelichukua na tutakwenda kulifanyia kazi. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge wenu ni mjanja sana. Hamkuelewa, amesema atatupa ardhi, atatupa ardhi. Ningalitamani anipe ardhi mimi Mbarao, lakini amesema anatupa ardhi. Unajua yeye ni mjanja, anatoa na yeye apate, sio ametupa ardhi bure. Maana yake nini? Maana yake amekusudia akitupa ardhi ile pale, tukijenga kambi ya consultant, baada ya consultant kumaliza ile kambi anapata yeye, anajenga shule. Yeye ameona mbele, ameona mbali na ameona mbele sana. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana na naomba nikuhakikishie hilo eneo sisi tutalichukua, tunajenga nyumba ya mkandarasi na kazi itakapomalizika, sio mkandarasi, ya consultant, kazi itakapomalizika, hayo mabanda au hizo nyumba tutawakabidhi nyinyi, kama mtaitumia kwa zahanati, kama mtajenga mabweni, kama mtajenga shule, kazi kwako wewe Mheshimiwa mbunge na wananchi kwa ujumla. Kwa vile Mheshimiwa mbunge ujanja wako umefanikiwa na umeona mbali, tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Unatakiwa uwe smart kama hivyo ulivyofanya hapa.